Edi,
Niambie Irene mpenzi wangu.
nimefuata ile hela nilokuambia.
Irene, unajua nakupenda sana mpenzi wangu, lakini nimejaribu kupambania sana hiyo hela siku ya leo, kikweli imeshindikana kabisa, ila nakuomba usife moyo mpenzi wangu. Kama kesho au kesho kutwa naweza nikakupatia hiyo hela.
Sawa, ila jitahidi kesho isivuke, unipatie hiyo pesa.
Usijali Irene mpenzi wangu, kwa vile nakupenda nitajitahidi sana kupambania hiyo hela na nitaipata.
Leo ni siku nzuri sana kwangu, nimefurahi kukutana tena na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana Irene. Inakuwaje unaishi hivi? Umechoka, unafujika Irene. Sasa mimi nataka nikutoe kwenye kufujika, nikupatie kitu kile ambacho wewe unakipenda na unakitaka kwa gharama zangu mimi. Nakupenda Irene, wewe ni mwanamke mzuri, kwa nini ufujike? Unataka nini? Shida yako nini mami? Hebu achana na maskini. Mimi nina pesa ya kukutunza Irene. Shida yako nini?
Naogopa usije ukanidanganya.
Ah, come on. Sasa kwa nini nikudanganye? Leo unaona nimeshuka kwenye gari na nimekaa hapa naongea na wewe. Stili kwamba nakupenda. Niseme nini ili uweze kunielewa nakupenda? Nitakufanyia kila kitu unachokitaka Irene. Come on. Niambie nakupenda please.
Kuona nipenda kweli?
Yeah, nakupenda kweli, serious. Mtoto mzuri kama wewe, kwa nini sikupende? Nataka nikuchukue nikutunze. Eh? Uache kuvaa manguo kama mtoto wa mjini. Unavaaje madude haya? Sawa, wapo wanayowavaa lakini sio kwa wewe. Eh?
Irene mpenzi wangu, unafanya nini hapa? Nakupigia simu upokei, na kutumia message pia hutaki kunijibu.
Wewe, unanifahamu mimi?
Unataka kusema kwamba sikufahamu kisa upo na huyu jamaa hapa?
Lakini unachanganyikiwa eh?
Irene, hebu na
Hebu wewe, nitakuweka lock up sasa hivi. Simu hii moja nitakuweka lock up. Toka.
Irene mpenzi wangu, naomba tuondoke.
Nimekwambia toka wewe bro. Yaani wewe maskini unaweza kuwa na mtu kama huyu? Wewe mjinga nini wewe?
Irene mpenzi wangu, mimi naondoka, lakini naamini iko siku utakuja utanikumbuka.
Hebu toka, nenda zako bana wewe.
Nakupenda mwenyewe unajua, tena nakosa kampani.
Irene, vipi? Mbona unaita watu tena waje kunitukana hapa?
Ah, mimi simjui. Simjui kweli tena.
Serious?
Simfahamu kabisa. Sema uzoe mtaa wetu tu. Huenda labda yuko sawa, ila mimi simfahamu, sijawahi kumuona kabisa huyu.
Una uhakika Irene?
Niamini ninachokwambia. Kama nilivyokuambia, mimi sina mahusiano na mtu yoyote. Mimi sijui atakatokea wapi huyo.
Come on. Okay. Sawa, mimi nimemsamehe. Please, nakupenda. Sawa, ingia kwenye gari tuondoke.
Umenipa nini mimi sijui, umenifanya nini sitambui, au umenirisha nini? Moyo lama misiri ndui, nata chembe lipisa wadui, nimekusamehe.
Edi. Edi,
Kisika rafiki yangu.
una changamoto gani? Mbona unaonekana upo kwenye dimbi kubwa la mawazo?
Ni kweli ndugu yangu Kisika, Ila naona ni vyema ungekaa kidogo ili uweze kunisikiliza changamoto ulokuwa nayo.
Nishaketi rafiki yangu, niambie una changamoto gani?
Nashindwa hata sijui nianzie wapi. Kisika rafiki yangu.
Anzia hapo hapo panapowezekana.
Naumia, naumia Kisika, naumia.
Unanichanganya, unaumia, unaumia kisa nini? Hebu niweke wazi.
Ni shemeji yako Irene.
Shemeji yangu Irene. Irene nikafanyeje?
Irene ameamua kunikana kabisa.
Kukukana?
Ya,
Kukukana kivipi?
namaanisha kwamba hanitaki, amenikataa kisa umaskini wangu nilokuwa nao.
Pole sana rafiki yangu. Najua kuwa unapitia kipindi kigumu sana, ila huna budi kujikaza, ni mtoto wa kiume. Alafu kingine, mwanaume hatoi machozi mbele za watu. Huoni kama unajizalilisha? Piga moyo konde, wanawake wapo kwa ajili yetu tu. Kikubwa ni kufocus na kutafuta pesa. Hiko ndio kitu cha kuzingatia sasa hivi. Sijui unanielewa?
Kisika rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini tambua kwamba mimi machozi yangu hayatoenda bure.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ya, namaanisha kwamba kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kumkomesha yule jamaa kwa ule unyama alionifanyia.
Naomba nisikize rafiki yangu. Hasira hasara. Usiweke usta kwa vitu ambavyo havina maana hata kidogo. Kwa nini usifocus na maisha yako tu? Achana naye, kama ameamua kuondoka mwacha aende tu. Sawa, najua fika unampenda Irene, lakini kama ameamua kumove, na we move.
Unaongea nini Kisika rafiki yangu? Hivi unajua jinsi gani ninavyompenda Irene? Unajua tumeahidiana mambo mangapi na Irene?
Najua. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kila jambo unalofanya lazima nishirikishe. Na mimi sitaki kuona unaendelea kuumia.
Nisikilize Kisika rafiki yangu, kwa hili siwezi kuliacha liishie hapa. Nitafanya njia yoyote kuhakikisha Irene namrudisha katika himaya yangu.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante. Chuma, unataka kuniambia nyumba ni ya kwako?
Yeah, hapa ni kwangu.
Wewe unaishi na nani hapa?
Naishi peke yangu na mtu wa pili ambaye anatakiwa kuishi hapa ni wewe. Jisikie uko nyumbani, ukitaka garagara, ukitaka panda paka juu ya dari. Hapa ni kwako.
Asante sana mume wangu, nashukuru, nakupenda.
Nakupenda pia. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Ah, nataka dunia ijue Chuma kwa sasa anaishi hapa.
We. Nimefurahi, nimependa sana.
Kweli? Okay, tuendelee kunywa wine.
Shemeji yangu, kwa hiyo Irene amefikia huko kweli?
Ndiyo shemegi yangu, yani huwezi kuamini Irene amebadilika kabisa, sio yule Irene wa zamani ambaye wewe unamfahamu. Irene ameamua kunibadilikia kabisa na kunizalilisha mbele za watu.
Kwani hakufanyaje shemeji yangu?
Shemegi yangu, Irene ameamua kunikataa. Tena cha ajabu zaidi, yupo na mwanaume asiyeeleweka kabisa, mwanaume ana marasta. Hivi kweli Irene kutokana na hadhi yake anaweza kuwa na mwanaume mwenye marasta?
Mwanaume mwenye malasta?
Mwanaume ana marasta, ila anaonekana yule kijana ni mtu mwenye pesa. Labda hizo pesa ndo zimefanya labda mimi aniache Irene.
Yaani mimi nilikuwa sijui kabisa shemeji yangu. Yaani ametoka sasa hivi hapa, ameniambia nenda dukani. Yaani hajaonyesha dalili yoyote. Kumbe ndivyo ilivyo.
Ameniumiza sana Irene, ameniumiza sana shemegi yangu Irene.
Pole.
Naumia.
Sema usijali, mimi Irene ni mdogo wangu. Nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa.
Nitashukuru sana shemegi yangu. Naomba nifanyie hivyo kwa sababu nampenda sana Irene.
Najua. Usijali.
Wewe umefuata nini kwetu?
Irene mpenzi wangu. Unauliza tena nimefuata nini hapa?
Edi, nimeshakwambia mimi sio mpenzi wako. Sihitaji kabisa upenzi na wewe Edi. Siwezi kuwa na mwanamume mimi maskini.
Nakupenda mpenzi wangu, naomba usinifanyie hivyo Irene.
Wewe Irene, unaongea nini mbele ya mwenzio?
Edi, nisikize nikwambie. Popote utakaponiona, iwe njiani iwe wapi, fanya kama hujawahi kuniona. Tena sitaki mazoea na wewe. Kwanza ulikuwa na sababu gani za kuja pale?
Please Irene, naomba usinifanyie hivyo Irene.
Nimeshakwambia kaa mbali na maisha yangu. Sihitaji mwanaume fukara mimi, sihitaji mwanaume maskini. Tena sitaki mazoea na wewe.
Irene, please nakuomba.
Bwana sitaki, nimeshakwambia tena na mimi. Tena kaa mbali na maisha yangu.
Irene.
Wewe Irene.
Irene. Ah!
Umenipa nini mimi sijui, umenifanya nini sitambui, au umenirisha nini? Moyo lama misiri ndui, nata chembe lipiza wadui, nimekusamehe mimi,
Irene mdogo wangu. Wapi tena na mabegi?
Dada, nenda kwa mume wangu.
Mume wako? Mume yupi?
Dada, mimi nimeolewa. Ndoa ya bomani ya serikali. Yaani napokuambia mume wangu namaanisha.
Irene mdogo wangu. Ndoa gani ambayo mimi hata sijui? Yaani mwanaume umekutana naye juzi tu tayari ashakuwa mume wako.
Dada, hizi bahati huwa zinatokea mara moja moja. Unataka paka uandikiwe barua, ugongewe mlango. Bahati ndio hii, fursa imepatikana, lazima itumiwe.
Irene. Sikia nikwambie mdogo wangu. Mapenzi ya kweli hayataki pesa. Kwa hiyo unamwacha Edi kwa sababu hana hela. Unaenda kwa mwanaume ambaye hata mimi simjui, sijui umemtolea wapi.
We dada wewe, watu wanaanza moja, wanatafuta, akishapata wanaachana. Mimi nimezikuta. Zimeshakuja, naacha kuzitumia. Ah, we dada sio kweli. Mimi nenda kulala kwa mume wangu bwana.
Wewe Irene wewe. Irene. Haya, unachokitafuta utakipata.
Shemegi yangu. Shemeji. Habari za saizi shemegi yangu?
Salama shemeji yangu, karibu.
Asante sana. Vipi Irene nimemkuta?
Irene hapa yupo.
Labda ulijaribu hata kuwasiliana naye?
Yaani kiufupi hapa nyumbani Irene ameondoka. Ameniambia anaenda kwa mwanaume uliyemkuta naye siku hiyo.
nakupenda mwenyewe unajua, tena nakosa kampani. Hayo maumivu ulionipatia, au wakunipoza ni nani? Mapenzi ni changamoto, mimi napitia mateso, au unanionea. Umeniwasha moto, mimi napitia majuto, au unanikosea. Basi niache